Baadhi ya vitu nitakavyowafundisha wanangu kabla ya kifo changu. Namba 1, maisha hayako fair, hayajawahi kuwa fair na hayatokuja kuwa fair. That said, huna sababu yoyote ya wewe kuwa fair. Utakuwa mpumbavu kama unategemea dunia ikuchekee kwa sababu wewe unaichekea. Ni sawa na kutegemea simba asimtafune kondoo kwa sababu kondoo hakumtafuna simba. Namba 2, chochote unachokifanya hakikisha unakuwa imara kuliko mtu mwingine yeyote yule. Nature itakulipa kwa uimara wako. Nothing less climb to the top of the pyramid. Ukishindwa basi hakikisha upo katika saiko ya watu hao. Usijiassociate na losers, utakuwa mmoja wao na utakufa kama ulivyozaliwa. Namba 3, usitegemee kuwa at the top of the pyramid kama una behave sawa na kila mtu aliye chini ya pyramid. Kila mtu aliye at the top of the game, haijalishi field gani, corporate, politics, business, leadership, military na kuendelea, hakuwahi kuwa mpole. You gotta be ruthless, selfish and mean. Namba 4, duniani kuna asilimia 1 tu ya cream hybrid na asilimia 69 ya kila mtu mwingine, kama ilivyo kwenye law of investment. Kila mtu ni innocent unless proven guilt. Pia kwenye maisha, at any time assume kila mtu ni kilaza unless ajiprove kuwa sio kilaza. So usipoteze muda na watu because wengi ni asilimia 99.5. Kama huna thamani yoyote ile, kila kitu kingine utakachoshauriwa ni upumbavu. Hata uwe na network imara kiasi gani, kama thamani yako ni ndogo, hiyo network inakuwa kama kivuli tu. First thing, jipe thamani kwa kudevelop specific skill na maarifa. Hizi ni skills ambazo asilimia 99 ya watu wengine hawana. Namba 5, ukitaka watu wakupende waweke juu yako. Jifanye wewe ni mjinga na wao ni bora zaidi yako. Waache watafune ego, ila ukitaka watu wakuchukie washushe. Expose their ignorance, waambie ukweli wasiotaka kuambiwa. But either way, kupendwa ama kuchukiwa kama huingizi hela, it's stupid. Namba 6, kama unataka kutajirika, usitatue matatizo ya asili, natural challenges. Tatua matatizo ya watu ya kujitakia. Why? Because hayo matatizo ni scalable since ujinga ni universal. Acha kutibu mapafu because ni natural challenge. Uzia watu cheap dopamine kama sigara, wajinga wengi watavuta tu. Ukitaka kuamini kuwa ujinga ni universal, angalia vitu gani vinakuwa popular zaidi duniani. Vitu kama TikTok, video za vimbwa na vipaka, keeping up with the Kardashians, memes, ulevi na kuendelea. Kama huwezi kuona hela katikati ya wajinga, then you are one of them, na yupo mtu mmoja atapiga hela. Namba 7, life begins at 30 au at 40. Njia ya mtu aliyechezea muda wake kujifariji. Maisha yanaanza immediately ukishapata akili timamu. Kama hiyo akili timamu unaipata at 40, kuna shida sehemu. The earlier the better. Kwa sababu hutokula krimu ya cake kama wewe ni late boomer. Imagine unafika miaka 45 plus na bado unalilia serikali ikusaidie na upo confident kabisa unatukana tukana na viongozi. Miaka yote tangu ufikishe 18 years ulikuwa wapi? Hujajisaidia wewe kama wewe as an individual.
Unategemeaje usaidiwe na mume au baba wa mtu? Maisha ni kujibeba na sio kubebwa. Namba 8, ni sawa kufikiri tofauti na kila mtu. Actually, ni jambo zuri zaidi because watu wengine watakuona kichaa, na mara nyingi kila mtu akikuona hivyo basi uko safe zaidi. Steve Jobs alijisemea siku moja, the people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. Namba 9, no matter what, usijirahisishe. Command your demand by being relatively scarce. Think. Kila mtu duniani anahitaji maji ili aishi, lakini hakuna mtu anayehitaji Tanzanite ili aweze kuishi. Lakini cha kushangaza, Tanzanite ina thamani mara milioni ya maji hayo hayo ambayo tunayatumia kila siku. Kwa sababu hiyo, maji yamejirahisisha. Hata kama unafanya kitu chenye kuhitajika kiasi gani, kama mtu yoyote anaweza kukupata muda wowote unaojisikia, basi utakuwa huna thamani kama maji tu. Hata kama unafanya kitu cha ovyo kiasi gani, kama watu hawawezi kukufikia kirahisi, basi thamani yako inapanda mpaka mawinguni kama Tanzanite. Maisha ni zero sum game. Ili mtu mwingine apate, lazima mwingine apoteze. Mimi na wewe tunaweza kutembea kutoka hapa mpaka Kigoma na tusiokote hata shilingi 100. Lakini kila siku utasikia kuna mtu anasema nimepoteza hela. Hizo hela hazijapotelea barabarani, mferejini au baharini. Hizo hela zimehamia kwenye mfuko wa mtu mwingine. So, mifuko yako lazima iwe sumaku ya kuvuta hela. Hela ikipotea, zipotelee mifukoni mwako. Hivi ndivyo matajiri wote duniani wanavyofanya bila kujali industry. Medical industry ni hatari zaidi, utauziwa ugonjwa at a premium price. Namba 11. Hakuna kitu kama vumilia tu, hivyo hivyo mambo yatanyooka. Ukweli ni kwamba mambo yatazidi kuwa magumu naturally kadri siku zinavyosogea. You have to show up, hata mambo yawe magumu vipi. Usijifariji kwa maneno bali vitendo. Crazy people still made fortune during the Great Depression. Namba 12. Huwezi kutajirika kwa kuwa smart, IQ kubwa, well connected, maarufu, mtata, mpole, GPA kali na kuendelea. Njia pekee ya kutajirika ni kuongeza value katika maisha ya watu. Remember, sio kila value unayoiuza itakutajirisha. Value pekee itakayokutajirisha ni ile ambayo ina fast scalability. Namba 13. Hii dunia haijawahi kuwa na uhaba wa watu wapumbavu. Utahitaji kuwaepuka ili uwe more productive. Utachelewa sana kufanikiwa kama utaruhusu kusikiliza kila kinachoingia masikioni mwako. Ukijua kuchuja takataka, you are almost halfway. Vivyo hivyo, utawahi kufanikiwa kama ukiwa na uwezo wa kudeal na mapungufu yao. Uhodari wako utapimwa katikati ya uwezo wako wa kukabiliana na vitu unavyopigwa uanguke. Uhodari wako utapimwa katika uwezo wako wa kukabiliana na vitu unavyopigwa uanguke. Namba 14. Katika kutafuta utajiri, hakikisha unafanya kila kitu at 99.9% integrity. Usisababishe madhara, usiharibu maisha ya watu, usiwe na kona kona. Kama kuna sheria unavunja, ivunje kihalali. Why? Because there is always a bigger fish than you. Usiponyooka utanyooshwa na hutaenjoy hiyo process. Namba 15. Watu watakuumiza all the time. Una option mbili tu: usamehe kabisa 100% au ulipize kisasi kitakatifu.
Msamaha ni ibada, pia kisasi ni ibada. Chagua moja. Ukikaa hapo katikati, I guarantee ipo siku utajilaumu. Namba 16, asubuhi, mchana, usiku, tengeneza pesa zaidi. Hakuna kiwango cha pesa kinachotosha. Pia nitamsisitiza mwanangu kuwa kadri pesa zinavyoongezeka ndiyo matatizo yanaongezeka. Maadui, chuki, wivu, husda na kuendelea. So lazima awe emotionally stable. Kwa nini? Nitawasisitizia sana wanangu kuhusu pesa au utajiri, kwa sababu hakuna heshima, umaridadi, ushujaa au ufahari wowote katika umaskini. Kimsingi, fedha ni jawabu la mambo yote yale. Soma kitabu cha Mhubiri 10:19. Asante kwa kunisikiliza, na mimi ni Alex Maganga na hii ni Tech Hunter Global. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kama kuna chochote umejifunza, basi jitahidi kushare video hii ili iwe msaada kwa wengine. Bye bye.